Ona katika ulimwengu wa roho malaika wamejaa hapa mbele, kitazama wamevaa mavazi meupe sana yang'aayo. Bwana ananiambia malaika hawa wametumwa kwa ajili ya kusafisha njia za watu wa Mungu kwa mwaka 2019. Hawa ndio wamebeba funguo mikononi mwao. Kila mtu atakabidhiwa funguo za maisha ya mafanikio. Tunakwenda kufungua mwaka. Sasa nisikilize neno la Bwana. Yes Lord. Mafuta, chupa 7 vya mafuta. Njoni tafadhali. Biblia inasema Nabii Samuel alichukua kichupa cha mafuta, alipotoa kichupa cha mafuta akamimina juu ya Sauli, naye akageuzwa na kuwa mfalme. Kwa sababu imeandikwa wakati wa Nabii Nehemia, lile jeshi lililokuwa linajenga ukuta wa Jerusalem, mkono wa kushoto walishika silaha na mkono wao wa kuume walishika tofali. Nahitaji kuwabariki watoto wangu kwa neema kubwa niliyopewa, na yatatokea mambo yasiyokuwa ya kawaida kwenu. Mwaka huu mtaandika historia ya ajabu sana, kwa sababu mema yanayokwenda kuzaliwa si ya kawaida. Njoni tafadhali popote mlipo, naamini ni saa yenu. Ni heshima kuwapa nafasi hii. Ni heshima kuwapa nafasi hii. Japokuwa ni mapema, watu wengi bado hawajafika, tutawapa nafasi yao. Asante Roho Mtakatifu kwa kibali. Wanangu, mmesimama na mimi kwa muda, kwa kipindi kirefu. Mungu anasema na moyo wangu niwapake mafuta ya kifalme na mnakwenda kutawala. Maelezo ya ziada kuhusu sadaka zenu hizo ni haya. Kuanzia kesho Jumatatu nitakuwa na maombi ya kila siku na kuweka mikono juu ya mahitaji yenu hayo kwa muda wa siku 7. Na siku ya 7 ambayo itakuwa ni Jumapili, mahitaji yenu haya yatachukuliwa, tutaweka mbele ya madhabahu pamoja na watoto wengine wa Mungu ambao watakuwa wamerudi vituoni. Tutayachoma moto kama ishara ya kuyamaliza matatizo yote baada ya maombi hayo ya siku 7. Kuanzia hapo, kila utakachokigusa kitaongezeka. Utafanya biashara, utafanya kilimo, utafanya kazi, utafanya ufugaji, utahubiri injili. Chochote ambacho moyo wako utakusukuma kukifanya, hakikisha na uwe na uhakika kwamba kitafanikiwa sana. Mungu wangu hajawahi kusema uongo. Na mheshimu Mungu wangu aliyejaa neema, na mheshimu Mungu mkuu, mwingi wa rehema na Mungu wa ajabu sana. Nitakaa hapa, utakuja utapita hapa, halafu kitu fulani cha kiungu kinaenda kutokea kwako. Na nitakupaka mafuta. Baada ya kukupaka mafuta utarudi utakaa kiutafakari wema wa Bwana, kwa sababu kuna nguvu itaachiliwa baada ya kuwa tayari watu wote wamepakwa mafuta. Mbingu zitaanza kuangusha funguo na kila mtu atapokea. Namshukuru Mungu kwa neema na kibali alichokupa. Paka mafuta kwa ajili ya kwenda kumiliki na kutawala, na Mungu anaenda kufanya kitu.
Amen. Hallelujah.
Ukishapakwa mafuta, usifute hao mafuta na mkono, baki nayo mpaka saa ambayo tunaruhusu nguvu.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen.
Yose, naomba chombo hapo. Njoo tafadhali. Weka mahitaji yako pale. Uwe umejiandaa toka kule, yani unakuwa umejiandaa kabisa ili tusitumie muda mrefu. Njoo mama yangu nikupake mafuta ya kibali. Tusimame mahali tulipo. Tusimame mbele za Bwana. Wana Mungu, tendo hili tunalofanya ni la kiroho na lina matokeo ya ajabu kwenye maisha yetu hatujapata kuona. Yehu alikuwa mtu wa kawaida kabisa, lakini alipotiwa mafuta na Nabii Eliya akawa shujaa aliyefanikiwa. Haleluya. Biblia inasema Yehu alipotiwa mafuta na Nabii Eliya, roho ya Bwana ikaja juu yake kwa nguvu, na tangia hapo akawa sio mtu wa kawaida, na akaangusha ufalme wa Yezebeli ambao ulishindikana kwa karne nyingi kwa sababu ya ule upako uliokuwa juu yake. Daudi alipotiwa mafuta na Samueli nabii, Biblia inasema roho ya Bwana ikaja juu yake tena kwa nguvu, akawa sio mtu wa kawaida, alimwangusha Goliath kwa upako. Yako mambo yameinuka kwenye maisha yako kwa muda mrefu. Kupitia sadaka hii ya kibali, nataka nikuhakikishie uwe na uhakika kwamba milima iliyokuwa imesimama mbele yako ambayo iliwazuia wazazi wako, mababu zako na ndugu zako, wewe utaiyeyusha katika jina la Yesu. Okay, mlete hapo huyo binti.
Nguvu ya Mungu imeenda juu yake, lakini shida aliyokuwa nayo, alinyang'anywa mume katika ulimwengu wa roho na Ibilisi akamfungia mahali fulani na akasema huyu hatakaa na ndoa. Lakini Yesu Kristo ananiambia jambo jipya linaenda kuzaliwa. Utaitwa mama watoto waliobarikiwa. Tangu sasa Mungu amesikia kilio chako. Receive in the name of Jesus. Walete hao niwaguse. Walete niwaguse hao wanaofunguliwa. Roho wa Mungu anatembea. Walete hapa wanaofunguliwa. Nguvu ya Mungu imeanza kutembea na hatuwezi kuifanyia nguvu ya Mungu limitation. Walete hapa niwaguse. Fire in the name of Jesus. Kwa neema wapeleke pale. Pokea neema. Pokea kibali. Pokea. Walete. Pokea. Laana inaondoka. Walete, walete, bado moto unawaka kila mahali. Fire! Fire! Mlete hapa nimguse. Lete nimguse. Pastor Olivia. Lete mafuta, lete mafuta. Lete mafuta, lete mafuta. Bado nakupaka
Umeniponya.
kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Usinipite. Naomba Jose
Bwana.
kwamba unajenga madhabahu ya Mungu. Nadhani ni hawa huku wale wamewaiga nyinyi, sio? Ha? Mliona hawa wanaketi ndio mkaketi. Sema tena, itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, na nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Amen. Na jana niliwaonyesha kitabu cha Mwanzo, kilituonyesha Isaka anapotaka kuachilia baraka, alimwambia kwanza mwanae amletee sadaka kusudi aachilie baraka. Na nilikuambia maisha ya Yakobo hayakuwa ya Yakobo, yalikuwa ni maisha ambayo yaliwekwa ndani ya Yakobo kwa baraka alopokea kwa baba yake Isaka. Mungu aliweka kitu ndani ya Yakobo, alimweka Israeli ndani ya Isaka. Isaka akambariki Yakobo na akazaliwa Israeli. Ndo huyo tunaona alipokea baraka na aliziishi. Daudi ya kuwa mfalme alipotiwa mafuta na Samueli akawa. Sauli ya kuwa mfalme alipotiwa mafuta na Samueli akawa. Kwa hiyo kuna nguvu ya Mungu inakuja kudhihirisha ukuu ambao ulistilika ndani yako kupitia mafuta ninayokupaka hii leo. Ni mfumo pia wa kutoa sadaka. Limeshaisha, unaenda kuzaa. Hili jambo la kukimbilia.